Maonyesho ya tano ya bidhaa za viwanda Tanzania yamezinduliwa leo na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, huku akisisitiza zaidi kwa wazalishaji kuhakikisha wanazalisha bidhaa zenye viwango na ubora.
Viwanda vyetu vyote tumevipitia, tumeenda Dangote, tumeenda Wazo Hill, bei zao toka Juni mwaka jana ni hizo hizo, bei zao ni hizo shilingi 11,000, 11,500 kiwandani. Kwa nini utoe saruji Tanga alafu upeleke Moshi uuze shilingi 25,000? Hakuna sababu. Ndio kwa sababu tumeamua sasa kugombana na mawakala, na nitakuwa na kikao nao Jumatatu.
Tumeshuhudia takriban zaidi ya viwanda 8,000 vimeanzishwa na kujengwa hapa nchini. Kupitia maonyesho haya ya bidhaa za viwanda ambayo yanatumika kama jukwaa la kuwakutanisha wazalishaji na wanunuzi pamoja na taasisi za umma za udhibiti, tumekuwa tukiendesha mfumo maarufu ambao umeshajenga heshima kubwa wa kliniki ya biashara.
Maonyesho haya yamehusisha taasisi mbalimbali za kutoa huduma, lakini pia kampuni zinazozalisha bidhaa mbalimbali ikiwemo kampuni ya Said Salim Bakhresa.
Tunawahamasisha Watanzania waje wajionee Tanzania ya viwanda inakoelekea, lakini pia waweze kujipatia bidhaa na huduma mbalimbali, lakini pia kuweza kujenga mahusiano na mawasiliano ya kibiashara. Sisi kama sisi pia tunanufaika kwa sababu tunapata kukutana na wafanyabiashara wenzetu na wadau wengine ambao tunaweza kujenga mahusiano ya kibiashara nao, na wengine wakaweza kufahamu zaidi huduma zetu na bidhaa zetu.
Miradi hii ya kusafirisha umeme tunaifanya kwa sababu sehemu ambazo tunazalisha umeme ni mbali ukilinganisha na watumiaji waliopo. Kwa hiyo lazima tuwe na miundombinu kwa ajili ya kusafirisha umeme kutoka pale ambapo tunauzalisha kuupeleka kwa ajili ya matumizi ya wateja wetu. Na wateja wetu wakubwa tunawalenga ni watu wa viwanda.
Na sasa hivi hakuna haja ya kuja na makaratasi au kuhudumiwa katika hali ya kuleta makaratasi BRELA au kufanya nini. Ni moja kwa moja unapata huduma kupitia kwenye mtandao.
Maonyesho ya bidhaa za viwanda Tanzania yalianza Disemba 3 mwaka huu na yanatarajiwa kuhitimishwa Disemba 9 mwaka huu. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.